Mnamo mwaka 1868, Fanny Crosby na William Howard Doane walitembelea gereza mojawapo huko New York kwa lengo la kuwatia moyo waumini. Baada ya kuzungumza maneno ya faraja, Fanny Crosby alitoa wito akiwasihi wafungwa wamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alipokuwa akifanya hivyo, mfungwa mmoja aliingilia kati na kwa mshangao alipiga kelele akisema, "Bwana mwema, usinipite." Na ndipo William Howard Doane, mwanamuziki mahiri, akamshauri Crosby atunge wimbo kuhusu kauli ya mfungwa huyo. Akiwa katika tafakari ya kina juu ya swala hilo, Fanny alikumbuka kisa cha Bartimayo kipofu aliyeomba msaada kwa Yesu wa kuponywa upofu wake. Muunganiko wa matukio haya mawili, tukio la mfungwa na Bartimayo, ndiyo uliopelekea Crosby kutunga wimbo wenye kichwa kisemacho Usinipite Mwokozi. Marko 10 aya 47, Biblia inasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mji wa Yeriko ulikuwa ni maarufu sana. Ulijengwa upya na Herode katika jangwa la Yuda na haukuwa mbali sana na kivuko cha mto Yordani. Yesu akiwa anaelekea Yerusalemu baada ya kuvuka Perea, ilikuwa ni lazima kuingia Yeriko ndipo ashike njia kuelekea Yerusalemu. Katika mji wa Yeriko ilikuwa ni kawaida kabisa kukutana na wahitaji mbalimbali, ikiwemo ombaomba na wengine wengi, kama tuonavyo leo katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Nairobi na Kampala. Kutokana na ugumu wa maisha, kila kitu kinahitaji pesa. Walemavu na vipofu waliishi kwa shida sana. Mara kwa mara walikuwa wakionekana barabarani wakiomba msaada ili kumudu maisha. Kitendo hiki kiliwakosesha thamani katika jamii na hata kwa familia zao pia. Ingawa Mungu aliamuru watu kama hao kusaidiwa, wengi walidhani upofu ni laana kutoka kwa Mungu kutokana na dhambi walizozifanya. Lakini Yesu alipinga wazo hilo pale alipoamua kumfikia kipofu Bartimayo na kumponya. Haijulikani Bartimayo alikuwa kipofu kwa muda gani, lakini ilimchukua muda mfupi kumuita Yesu na yeye akapokea uponyaji. Watu waliokuwa matajiri, viongozi wa kidini, wenye akili nyingi na wenye cheo na wenye macho yote mawili hawakuweza kuona ukweli juu ya Yesu Kristo. Lakini kipofu Bartimayo aliposikia kuwa Yesu anapita, alipaza sauti akionyesha uhitaji wake kwake, na Yesu hakusita, alimponya. Tunapomwendea Yesu tunahitaji ujasiri kama wa Bartimayo. Yatupasa kushinda vizuizi vyote vya mashaka, na kwa imani tukimuita Yesu kwa ajili ya msaada, atakuwa jibu kwa matatizo yetu. Bartimayo hakushuhudia miujiza ya Yesu kwa sababu ya upofu wake, lakini alimuita kwa imani akapokea uponyaji. Nasi leo tumekuwa tukisikia habari za Yesu kama kipofu Bartimayo, lakini kwa imani tukimuita ataleta uponyaji wa mwili na roho katika maisha yetu. Mtunzi wa wimbo huu Fanny Crosby alizaliwa mwaka 1820 na kufariki katika mwaka wa 1915. Mungu akubariki.